Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kwa sasa hivi wanasema kwamba ndo msanii ambaye anafanya show kubwa East Africa na kujaza watu wengi sana, na wanasema kwamba Diamond ile nafasi yake rasmi imechukuliwa na Harmonize. Harmonize anajaza sana viwanja, anajaza sana kama ni club, anajaza sana watu wengi. Na hii imekuja tu ni baada ya show ya jana ambayo alikuwa anapiga kule Kenya katika mji wa Nairobi kuwa na watu wengi sana, alijaza watu wengi sana, na mashabiki wa Konde Gang wanasema kwamba sasa hivi nafasi ya Mondi imechukuliwa na Harmonize, nafasi ya kina Alikiba imechukuliwa na Harmonize, anawakilisha sana. Mondi hawezi kumfikia. Waliweza kusema kwamba hata show ile ya juzi kwa Zanzibar ilikuwa ni ya bure ya Mondi, lakini watu hawakujaa. Harmonize alipiga show Zanzibar, ilikuwa kiingilio walikuwa wanaingilia kwa pesa na akajaza watu wengi. Kwa timu hizi zinaanza kuonyesha kwamba sisi ni mwamba kuliko nyie. Na of course Harmonize asivyo anapiga show anajaza vitu kama hivyo, na taratibu watu wanazidi kumuelewa, na huenda pia ndo akaja kuwa msanii wa kwanza kujaza maarena huko. Yote inawezekana, kina Zuchu, kina Rayvanny wote wanapambana. Kikubwa sisi tunachotaka ni mziki wetu uweze kufika mbali zaidi, na sio maneno maneno mengi, si chuki ambazo hazina maana. Tunachotaka sisi, yeyote ambaye ataweza kuvusha mziki wetu kwenda mbali, kwa sisi kwetu inakuwa ni fahari, na sisi kwetu tunajivunia kwamba yes, East Africa mziki wetu umekuwa, Tanzania mziki wetu umeenda mbali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapoanza kuona anajaza show si Kenya, anajaza wapi, sisi kwetu inakuwa ni fahari, tunajivunia sema kwamba yes, mwamba anaopiga mwingi, mwamba yuko vizuri sana. Hata kama akisema kwamba Diamond aweze kumfikia, kila mtu ana play part yake. Mondi ana nafasi yake pia kwenye mziki, Harmonize ana nafasi yake, ni mkubwa sana kwenye game sasa toka mwaka 2015 mpaka sasa hivi miaka 7. Kwa maana yake ameshatengeneza fan base ambayo ni kubwa sana, ndio maana anajaza watu wanaofuatilia. Toka ameingia kwenye game hajawahi kushuka, hajawahi kuonekana amekwama sehemu kwenye mziki, licha kuwa ilitoka WCB, lakini bado anakimbiza na yuko vizuri sana. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa kwenye Insta story ya kwake Harmonize ikimuonyesha akiwa anapiga show na watu ni wengi sana.
Left, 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 left. Let's go. Left, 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 left. When I say money, you say money. Konde, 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 Konde. God bless you. I love you, Nairobi.
Kuna hapa shabiki anasema kwamba show ya Harmonize usiku wa kuamkia leo huko Nairobi ni hatari sana. Huyo anasema kwamba hiyo show ni ya Sauti Sol jamani. Akamwambia kwamba kumbe ni Sauti Sol. Sisi hatutaki kujua kama ni ya Sauti Sol au ni ya nani. Kikubwa tunachoangalia baada ya Harmonize kupanda vibe lilikuwaje. Hicho tu ndo tunazingatia. Unasema kwamba edit uwezo wa kujaza uwanja hana. Unasema kwamba ni edit hiyo, uwezo wa kujaza uwanja hana. Unasema kwamba acha wivu wewe. Ni kawaida yani kwa East Africa wasanii wetu sidhani kama kuna bado msanii ambaye akaenda Kenya, kati ya wasanii mfano Alikiba, Rayvanny, kina Mbosso, kina Mondi wenyewe, Harmonize waende East Africa, waende Uganda, waende Burundi, si Rwanda, hizi ambazo nchi za karibu, halafu wasipokelewe kwa ukubwa, kwa sababu pia wao kwa sasa hivi East Africa wanajulikana sana, ndio maana wanapambana kuweza kufika boda, kucross mipaka ya East Africa, waende mbali zaidi. Taratibu watafika huko. Wanasema kwamba no mara wa no mara vipi, lakini sisi tunamkubali sana Jeshi. Endelea kuwakilisha vizuri mzee baba, mziki unaujua na mziki bado unakudai. Endelea endelea mzee baba kupiga show kali. Wasema show ni ya Costa Titch, Sauti Sol, Octopizzo na wengine wengi. Tutamasha linaitwa Soul Fest Africa, okay? Soul Fest Africa. Kwa hiyo show sio ya kwake Harmonize peke yake, walikuwepo watu wengi, Costa Titch, Sauti Sol, Octopizzo na wengine wengi, na Harmonize pia akaalikwa. Hiyo show sio ya kwake peke yake. Wasema kwamba number one Harmonize, number one kabisa, na kunyoshea mikono.
Wasema siku Mungu akimuita ndo mtamsifia, muwape watu vilivyo vya kwao kipindi wapo hai. Binafsi Harmonize kajitafuta na kajipata, hata kama show si ya kwake peke yake. Tunaangalia pia vibe kubwa linaenda kwa nani, kwamba hata kama show si ya kwake peke yake, lakini tunaangalia vibe kubwa linaenda kwa nani. Wasema siku okay, na noma na nusu, ila jamaa tuache masiara, jamaa anapambana sana, haki yake mpeni. Harmonize, keep it up bro. Mungu akuongezee na usichoke. Wasema Niki, kumbe wewe kuna muda unakuwa bwege na mziki gani wa kujaza kwenye Kenya? Acha kupotosha watu. Hilo tamasha ni la Sauti Sol Festival, walikuwepo wasanii kibao, Sauti Sol, Costa Rich wa South Africa na wengine kibao. Yeye kaalikwa tu na katangulizwa, yani kwenye show hii yeye ni platform au dayo kwa huku Bongo wanaoimbaga mapema. Yani yeye alikuwa na mbavu ya kwenda kuimba mwishoni. Wasema kama unaume okay, wasema mtu mbishi huyu hajawahi kuona. Wasema kwamba mwamba huyu hapa noma noma rawa anazidi kukimbiza. Kwa hiyo watu wakwambia hii show sio ya kwake Harmonize peke yake, yeye alialikwa na hii show ni ya Sauti Sol na aliweza kualikwa na pia akahudhuria. Si ya kwake peke yake kwamba ameandaa yeye peke yake, lakini sidhani kama pia hawezi kujaza watu kiasi hicho. Harmonize anaweza hata kama sio ya kwake, ila anaweza jamani. Wasa kwamba kabisa kabisa mimi ninampenda Harmonize, mziki wake unazidi kukua day after day, na wenye chuki wataumia sana, watateseka na wataweweseka kweli kweli, ila yote kwa yote Mungu ashambariki huyu mwamba, tumpeni tu sifa zake. Wenye wivu ongeeni ongeeni sana, kifupi hamtomweza. Konde Boy ni habari nyingine, Konde Boy ni habari nyingine hapa mjini. Waweza kwamba hii show ni ya Sauti Sol, sio ya kwake peke yake. Kama mjui muwe mnauliza kabla hamjaleta taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hii show si ya kwake Harmonize peke yake, ni ya Sauti Sol. Kama mjui basi muwe mnajitahidi kuuliza kwanza ili muweze kujua. Jamani, jamani katukana, sio vizuri. Wasa kwamba ya Harmonize ongela sana, unaopiga mwingi. Mungu amezidi kukuzidishia, wenye chuki waumie. Wewe ndio msanii utaleta tuzo kubwa hapa Tanzania, watake wasitake, wenye chuki acha waongee. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwa Harmonize. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini ya mtandao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusimamisha ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja hapo na kumeja kisha kusema turn on notification, ikiwa tutakupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kwa taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.